E bwana, tuko hapa bado na video za watu ambao siku ya jana walifika pale kumtembelea mtoto wa Zuchu. Kama nilivyokuambia, matukio ni mengi kweli kweli. So hapa tuko na Ricardo Momo ambaye alifika pale kumuona mtoto wa mdogo wake, mtoto ambaye Diamond Platnumz kazaa na Zuchu. Ricardo Momo bwana alitoa yeye zawadi ya simu. Ila Ricardo Momo bwana, yeye alitoa zawadi ya simu ambako pia alipata nafasi ya kuzungumza maneno mafupi, akasema kuwa ukoo wao ni wachache sana. Ukoo wao ni wachache sana, familia yao ina watu wachache sana. Kwa hivyo akadai kwamba Zuchu bwana kama akijaliwa basi afanye namna juu chini aweze kuzaa watoto wengi kadri awezavyo ili kuongeza familia yao na kuongeza ukoo wao, kwa sababu Ricardo Momo anasema ukoo wao ni wachache sana, wachache mno. Kwa hivyo jamaa baada ya kuzungumza hayo akasema amefurahi sana, amefurahi sana na anampongeza sana bwana Diamond na Zuchu kwa kupata huyo mtoto na kuongeza mtoto kwenye familia. Akatoa zawadi ya simu pale kwa sababu yeye anafanya kazi na kampuni la simu hiyo. Unaona bwana. Sasa watu hapo wanasema kuwa kama huyu hapa anasema yani mtoto anamiliki iPhone kwamba huyu mtoto atamiliki hadi iPhone 18, mimi niko hapa hapa na iPhone 13. Huyo mtoto mpaka aanze kujitambua na kuanza kutumia simu itakuwa imeshatoka iPhone 20. Huyu anasema hii sio sawa kabisa, acha nikatop up hii 11 yangu, huyu mtoto atanidharau sana. Kwa sababu kwamba da tutafuteni pesa. Yani mtoto ndio kwanza na siku moja tayari ana iPhone 17, mimi na miaka 40 bado ninamiliki Infinix. Huyu anasema da I say hadi mtoto wa Diamond Platnumz katuzidi jamani simu. Huyu anasema mimi nina 11 yangu. Ndio anasema hizi nguo za Mr. Wire anabadili tu rangi, anaonekana alinunua balo zima. Huyu akaja akasema bado zamu ya kuingia na V8. Huyu anasema du, tatizo tayari ana iPhone 17. Kuna mimi sasa da, anasema life is not fair, but all in all mashallah, Mungu amlinde na husida za watu. Huyu anasema ukiwa na pesa bwana unakuwa na familia bora, tutafuteni pesa. Yani Sanura, huyu anasema yani Sanura kazaliwa jana ana iPhone 17, mimi Kaluchi yani na Pixel ya miaka 100 huko nyuma, da nimeumia sana. Huyu anasema kwamba anasemaje? Huyu anasema kuna watu watadharaulika sana mbele ya huyo mtoto. Huyu anasema leo kama tuacheki movie kwa sababu kwamba binti au kijana simu yako ya kwanza ilikuwa ipi na ulipewa lini? Huyu anasema kwamba jamani, hiyo simu nipewe mimi jamani, nimshikie jamani, nimetabasamu leo mpaka mashavu yanauma. Huyu anasema kwamba wahenga hawaamini, anasema mtegemea cha nduguye hajafa maskini. Huyu anasema mtoto chezee chezee. Da, hiyo kauli imeniuma sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo binti Nasibu kapata iPhone mbele yangu nimelia sana. Huyu anasema najua kuna mabinti wanatamani wafanyiwe kama Dazu hapo, amkeni bwana, mnaota. Mtoto hata wiki ana ila anamiliki iPhone 17 Pro Max, mie miaka 33 nina Infinix Hot 6, Hot 16. Huyu anasema da, dimini huo unapunguza sauti ya muziki tusikilize maongezi, unatuchanganya. Huyu anasema kwamba ise huyo mtoto atamiliki iPhone 18, mimi niko hapa hapa na Samsung yangu AO5. Huyu anasema kwamba mtoto wa jana ana iPhone 17, kuna mimi mshangazi sina hata iPhone 11 du. Anasema hapa ndo inatumika ile kutangulia sio kufika. Huyu anasema kuwa da, alafu kuna mimi hapa nina Infinix na sijui nitamiliki iPhone lini. Sasa mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema. Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema Hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mlinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema Mungu kwamba Mungu mlinde awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana kwa ku tu, kwamba kwa ku hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyu tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani kweli. Pesa za mtoto jamani kweli. Mtu ameshaziombea fursa haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.